Za watangaza nia. Leo hii harakati hizo za kutangaza nia ya urais wa awamu ya tano zimeendelea hapa nchini ambapo wanachama watatu wa Chama cha Mapinduzi wametangaza nia zao. Miongoni mwa wanachama hao ni Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Frederick Sumaye, Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. Titus Kamani na aliyekuwa Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo. Mwandishi wetu amefuatilia kauli hizo za wagombea hao na ifuatayo ni taarifa yake.
Mimi nimejipima, nimejitafakari na nimejiridhisha kuwa ninatosha sana.
Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Frederick Sumaye akinadi sera zake amesema endapo atapata ridhaa ya kuwa rais wa nchi hii, kipaumbele chake cha kwanza kitakuwa ni kukuza uchumi.
Huwezi kuzungumzia kuboresha afya kama nchi haina fedha. Huwezi kuzungumzia kuboresha elimu kama nchi haina fedha. Huwezi kuzungumzia swala la amani kama watu mlo wao wa siku ni matatizo.
Mtazamo wa mtangazania huyu ni kutaka kila anayewania nafasi ya urais kuwa tayari kidhamira, kiakili, kimaadili na kiafya. Jijini Mwanza, waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. Titus Kamani amekuja na kauli ya kutokomeza umaskini nchini kwa kuhakikisha analeta maendeleo katika sekta ya kilimo pamoja na kusimamia ipasavyo rasilimali za taifa.
Karibu asilimia 80 ya Watanzania wote wako vijijini wanafanya kilimo. Hata kama tungepata pesa ngapi kwenye gesi na madini na utalii, bila kushughulikia kilimo hatutaondoa umaskini.
Rushwa ambayo imedhihirika kuwa tatizo sugu nchini ni ajenda ya karibu ya kila mgombea anayetangaza nia ya urais.
Kama uko serikalini na kuna rushwa, kwa nini unakuja kuieleza wakati unataka urais? Kwa nini msianze kupigana nayo ukiwa ndani ya serikali?
Hatupaswi kuivumilia. Tunazo taasisi tayari, mawazo mazuri, TAKUKURU, lakini lazima ipewe uwezesho zaidi.
Kwa hiyo ndugu zangu, ambacho sina ni nyie kuniteua tu.
Na huko mjini Musoma mkoani Mara, aliyekuwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo akitangaza nia ya kugombea urais amekuja na kauli mbiu isemayo tukuze uchumi tuondoe umaskini. Kipaumbele chake kinalenga katika upatikanaji wa nishati ya umeme nchini.
Kwa hiyo haya yote ninayoyaongea ya ujenzi wa uchumi ni lazima tuwe na umeme.
Wanachama watangulizi ambao wametangaza nia ya kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ni Edward Lowassa, Steven Wasira, Mwigulu Nchemba, Mark Mwandosya na wengine wako mbioni kutangaza nia wakati wowote. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.